Inakuwaje?
Leo ni siku gani kwa wewe Tunda?
Siku yangu imevurugika tu. Siku yangu imekuwa siku ya stress. Simba inanipa raha lakini leo imenipa raha. Kwa hiyo nimeumia sana kwa sababu sijazoea kufungwa nyumbani. Goli tatu, goli tatu nyingi na timu ambayo haina uwezo wa kunifunga goli tatu imenifunga. Lazima niumie kiukweli.
Mashabiki wenzako wanalaumu mwalimu na safu ya ushambuliaji, lawama nyingi zikienda kwa Captain John Raphael Bocco. Tunda, jicho lako limeonaje dakika 90 za leo?
Bocco katufungia kule. Yaani point kubwa ni kwamba Simba sasa hivi inavyocheza kama vile ni timu ambayo kila mtu katokea kwao, kila mtu katokea nchi yake. Oya njoo njoo njoo, kama vile timu inacheza kama vile timu ya mtaani. Yaani sio, yani hajazoea hivyo. Na viongozi wanachukulia poa kwa sababu hawafanyi action. Unajue tumeona watani wetu. Mtu akizingua anatolewa, yani walibadilisha makocha sita, kabisa mtu mchezaji anabadilishwa, lakini Simba wana tabia ile wanalindana, huyu mwanangu, huyu mshikaji wangu kamleta fulani, kamleta fulani. Hiyo kitu kibaya kwa sababu this time tunaona kabisa miongozo inakuwa hakuna, timu inafanya vibaya kwa sababu hata hiyo tulivyokuwa kule mechi ya Botswana tulishinda goli 2. Sio kama tumepata nafasi mbili tumezitumia na ndio basi, hajacheza mpira wowote. Sio kama tumecheza mpira mkubwa kusema kwamba hata leo mimi kwa mtu nilimwambia kitatokea kabla mechi haijaanza. Kitatokea cha Udisongo hapa kitatokea, niliwaambia watu. Kwa sababu sasa hivi Simba tu kama sio tuani, sio tumelizika na sehemu tuliofikia kama inatosha au kama sijui kuna watu sio sahihi tuliweka katika uongozi. Yani mimi nahisi kama kuna kitu kiko sawa.
Sasa tunavyoiona Simba hii, ile kauli ya back to back miaka 10 unaiona kufanya vizuri katika mashindano mengine?
Ya wapi sioni.
Je, wanaposema kwamba Manara ameondoka na Simba yake ni kweli?
Manara soka ondoka na Simba. Ona unajua ushindi wa Simba ulikuwa unatoka na Luis na Chama. Key player wawili walikuwa wanafanya kazi kubwa sana katika timu. Ulikuwa unaona. Kwa wale kuondoka, wale tu kuondoka, hata Manara angebaki. Sasa Manara hapa angebaki leo angefanya. Angetia kichwa goli pale.
Anajazaga.
Sasa watu wangejaa sawa, tumekula tatu. Amesaidia nini kujaza uwanja? Watu tumejaa, tumekasirika.
Kwa hiyo Tunda, tukisema ile kauli ya sasa hivi kwa Mkapa toki mtu, ina maana tuko sahihi.
Yaani point kubwa ni kwamba Simba sasa hivi sio Simba ambayo watu wamezoea. Watu wanalalamika, mashabiki, sisi tumekaa hapa, mtu ana kazi zake, watu wanakuja kufurahi. Kwa watu nimesikia huko kesho siendi kazini, kesho siendi kazini kwa sababu ya Simba. Viongozi wa Simba wanachukulia sana mpira kama vile, yani watu wanachukulia mpira kama vile sijui viongozi wengi, yani mimi sisemi mmoja waseme wawili. Viongozi wengi wanachukua kama mpira bana, sisi hapa tuna hela nyingi, tuna udhamini sijui kwa magorofa, mabasi, sijui mandege. Hiyo sio sababu, sisi tunataka pitch pale. Tunataka pointi tatu, tunataka furaha ya uwanjani. Lakini sasa hivi Simba imekuwa watu wa kuombaomba, yani tunasubiri huyu tutamfunga bahati mbaya, huyu atakuwa, yani sio sawa.
Kapteni, pengo la Chama na Miquissone kwako wewe lipo, lakini mwanzo mashabiki wengine walikuwa wanasema pengo hilo hakuna, kwamba Banda, Duncan Nyoni.
Lipo kabisa. Yani tusilizibe pengo kwa maneno. Yani unajua mashabiki wengi au viongozi wengi wanaziba pengo kwa maneno. Kwa maana Chama sasa, Chama nani? Sijui Luis nani? Combination ya kina Chama na wachezaji wengine. Sisemi kama wao wawili ndo wanacheza mpira kinoma noma, ila combination ya watu wale na wenzao ilikuwa ime gain momentum. Yaani unaona kabisa kama Chama anaweza kutuliza timu wa mapepe. Unajua timu yani kama ikiona ina haraka kufunga, Chama anaweza kutuliza goli. Yaani hatuna mtu kama huyo. Na mtu kama huyo yupo. Sababu mimi nakwambia ajibu na ajibu ni mchezaji ambaye anaweza kucheza kama Chama. Ni kumwandaa tu. Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi. Ajibu hata kwenye benchi yupo, sio anaambiwa sio ana nidhamu. Sasa nidhamu sisi anatusaidia nini? Sisi nidhamu sisi kama nidhamu sasa tafundishwa na babake huko.
Okay.
Sio nataka mpira tu, tunataka nidhamu sisi.
Okay, amesajiliwa Enoki Banda. Watu wengi wanasema kwamba Enoki amekaa kwenye nafasi ya Onyango. Onyango kama angeingia leo, kuna magoli ambayo amefungwa pale, tumeona uzembe wa mabeki, Pasco inapigwa Eda, yeye amesimama tu. Onyango kukaa benchi ni sahihi?
Yani unaangalia kwa sababu performance ya wachezaji inakuwa tofauti tofauti, au sio bwana? Kwa hiyo unaweza kuona leo Onyango yuko vibaya, huyu yuko vizuri kutokana na performance ambayo ameperform mazoezini au wapi. Ndio muhimu wa kocha ule kuwepo.
Captain, tumalize. Kumekuwa na maneno. Captain, tumalize. Tumekuwa na muda mrefu upo kwenye mpira, lakini Mwijaku moja kauli yake alisema leo Simba ikifungwa atatembea uchi. Una nini la kumwambia?
Kitu Kitu kikubwa ni kwamba asipende, kwa sababu kama mtu wa mpira huwezi kutabiri chochote, kwa sababu unajua mpira una matokeo matatu ambayo inaweza katokea muda wowote na saa yoyote. Mimi namuombea radhi tu kwa Mwijaku kwamba mumsamehe kwa sababu anachokifanya, kwa sababu hawezi kutembea uchi. Na mumsamehe kwa sababu hatuweza kutembea uchi, kwa sababu kwa tumefungwa na tumefungwa kwa sababu ya mpira, na ile kauli ambayo ameitumia yeye kwamba akifungwa anatembea uchi sio kauli ya kimpira zaidi, kwa sababu mpira una matokeo ya kustaajabisha sana. Kwa vitu kama hivi vinaweza vikatokea na ukaona cha kufanya ukawa huna. Kwa kitu kikubwa mimi namwombea radhi Mwijaku kwa sababu najua kabisa mpira ulivyo una matokeo matatu ambayo ni ya kijasiri. Yaani nashukuru.
Asante bwana Tunda.